Majukumu ya kuhakikisha wakazi wote wa Dar na Pwani wanapata huduma bora ya maji safi na maji taka.
Katika miaka 50 ya uhuru, sekta ya maji imepitia kwenye mabadiliko ya sera, sheria na miongozo ya utekelezaji katika kuhakikisha kuwa rasilimali za maji zinatunzwa, zinaendelezwa na kusimamiwa kwa ajili ya kuwapatia wananchi huduma ya maji safi na salama ipasavyo kwa faida ya sasa na vizazi vijavyo. Uanzishwaji wa mamlaka za maji safi na uondoaji wa maji taka kwenye miji mikuu ya mikoa na baadaye kwa miji mikuu ya wilaya na miji midogo ni mabadiliko ya tukio muhimu katika sekta ya maji. Chimbuko la kuanzishwa kwa mamlaka hizo za maji nchini lilianza mwaka 1992 kutokana na utafiti ambao ulifanywa na wataalamu wa Wizara ya Maji. Utafiti huu ulihusu kutafuta namna bora zaidi ya kutoa huduma ya maji safi kwa wananchi waishio mijini. Utafiti huo ulipendekeza kuanzishwa kwa vyombo ambavyo vingeweza kujitegemea na ambavyo vingeweza kuwa karibu na wananchi chini ya usimamizi wa bodi za wakurugenzi. Tofauti na miji mingine nchini, jiji la Dar es Salaam kwa nyakati mbalimbali limekuwa na usimamizi wa peke yake, huku likipitia mikononi mwa mashirika tofauti katika utoaji wa huduma ya maji. Miongoni mwa mashirika hayo ni pamoja na Dar es Salaam Water Supply Corporation SOL DWSCS, ambalo lilifanya shughuli ya utoaji wa huduma za maji miaka ya 1981 kabla ya kuundwa kwa Mamlaka ya Taifa ya Maji Mjini NUA mwaka huo huo kwa ajili ya kutoa huduma ya maji kwa nchi nzima kwa kuanza na jiji la Dar es Salaam. Katika marekebisho ya sheria ya NUA yaliyofanyika mwaka 1997, uendeshaji wa huduma kwa upande wa jiji la Dar es Salaam na miji ya Kibaha na Bagamoyo uliowekwa chini ya Mamlaka ya Maji Safi na Maji Taka Dar es Salaam DAWASA chini ya sheria ya DAWASA ya mwaka 2001.
Majukumu makubwa ya DAWASA wakati huo inaundwa ilikuwa ni kutoa huduma maji safi na uondoshaji maji taka katika maeneo ambayo yanaitwa maeneo la huduma ya DAWASA, ambalo linahusu wilaya zote tatu za Dar es Salaam, yani Kinondoni, Temeke na Ilala, alafu baadhi ya maeneo ya wilaya ya Kibaha kuanzia Mlandizi hadi Maili Moja na Kiluvya, alafu pia maeneo ya wilaya ya Bagamoyo kwa maana ya mji wa Bagamoyo na vitongoji vyake hadi kwenye mpaka wa Dar es Salaam Bagamoyo pale Mto Mpiji.
Mwaka 2003, kwa lengo la kuboresha huduma ya maji jijini Dar es Salaam, serikali iliridhia DAWASA kuingia mkataba wa miaka 10 na kampuni binafsi ya City Water Service ili kuendesha huduma za maji safi na maji taka kama mwendeshaji na DAWASA kuendelea kuwa mmiliki wa miundombinu ya maji safi na maji taka.
Kadri siku zilivyoenda, kulionekana kuna changamoto nyingi ya kutoa huduma maji safi na uondoshaji maji taka Dar es Salaam, na hii ilitokana na ukweli kwamba kulikuwa hakuna uwekezaji mkubwa tangu mara ya mwisho serikali ilipojenga mtambo wake ule mkubwa wa Ruvu Chini. Kipindi kile cha miaka 99 hadi 2002 duniani kote kulikuwa na wimbi la ubinafsishaji. Kwa hiyo DAWASA nayo kama shirika la umma lilipitia wimbi lile. Kwa hiyo ilionekana ni lazima libinafsishwe. Kubinafsishwa kwa maana ya kuleta uwekezaji binafsi katika sekta ya maji. Kwa hiyo kwa sababu sekta ya maji ni nyeti, basi utaratibu ambao ulionekana ni mwafaka ilikuwa ni kuleta operator, yaani mwendeshaji binafsi, ikiwa na lengo kwanza alete teknolojia mpya, alafu alete mtaji na kuongeza ufanisi katika uendeshaji wa shughuli za siku kwa siku. Na hilo pia ilikuwa ni sharti la wadau wa maendeleo kwamba ili waweze kuchangia katika kuboresha huduma, waliweka condition kwamba lazima shughuli ya uendeshaji iwe ibinafsishwe. Kwa hiyo kukawa na ile wimbi la ubinafsishaji, alafu pia kukawa na matakwa au maoni ya wadau wa maendeleo kwamba lazima kuwe na ubinafsishaji. Kwa hiyo mwaka 2002 serikali ilianzisha mchakato wa kubinafsisha shughuli za uendeshaji, na mwaka 2003 DAWASA ilikodisha rasmi miundombinu yake kwa ajili ya uendeshaji kwa kampuni binafsi ya City Water.
Mkataba huo wa ukodishaji wa kuendesha huduma za maji kwa miji ya Dar es Salaam, Kibaha na Bagamoyo ulisitishwa mwaka 2005 baada ya kampuni ya City Water Service kushindwa kutekeleza majukumu yake yaliyoainishwa kwenye mkataba na badala yake shughuli hizo zilikabidhiwa kwa shirika la maji Dar es Salaam DAWASCO. Shirika ambalo liliundwa chini ya sheria ya mashirika ya umma ya mwaka 1992 na shirika hilo lilianza kazi rasmi mwezi Juni 2005. DAWASCO inaendelea kutekeleza majukumu yake yaliyoainishwa mpaka sasa.
Kwa hiyo DAWASCO aliingia 2005 kwa masharti yale yale ya mwekezaji yule binafsi, kwamba wao waliendelea kusimamia kutoa huduma, kwa maana kuendesha mitambo, kusambaza maji, kuunganisha wateja, kukusanya mapato na kufanya matengenezo yale madogo madogo makubwa makubwa. Na DAWASA tukaendelea kuwekeza, kubuni miradi mipya na kutafuta fedha na kumsimamia DAWASCO.
Majukumu ya DAWASA kama mmiliki wa miundombinu ya maji safi na maji taka ni kugharamia matengenezo makubwa na kufanya uwekezaji wa kupanua miundombinu ya maji safi na maji taka jijini Dar es Salaam na maeneo yaliyoainishwa chini ya sheria ya DAWASA.
Kama nilivyosema, majukumu yetu makubwa kwanza ni kupanga mipango ya maendeleo kwa ajili ya kuboresha huduma ya maji safi na maji na uondoshaji maji taka Dar es Salaam. Vile vile kusimamia uendeshaji wa DAWASCO na kutafuta fedha au vyanzo vipya vya mapato ili kuweza kutekeleza mipango tulionayo. Tumeanza kutekeleza miradi mikubwa ya ukarabati kuanzia mwaka 2003, ambapo awali, kwa sababu kama nilivyosema mwanzo, kulikuwa hakuna uwekezaji kwa miaka mingi tangu 75. Kwa hiyo hali ya miundombinu ilikuwa hairidhishi. Kwa hiyo kwanza tulianza na ukarabati miundombinu yote. Kwa hiyo mitambo yetu mikubwa mitatu, ule wa Mtoni, Ruvu Juu na Ruvu Chini, ilikarabatiwa ili kuweza kurejea kwenye uwezo wake wa awali, yani ile design capacity. Kazi hizi tulianza mwaka 2003 na zilikamilika mwaka 2008, 2010. Pamoja na ukarabati wa mitambo, pia tulikarabati mabomba makubwa yanayotoa maji Ruvu Chini na Ruvu Juu na Mtoni. Vile vile mjini tulikarabati mabomba yale ya usambazaji. Katika mipango hii mikakati tuliibua miradi mipya, miradi ya kuongeza wingi wa maji jijini na miradi ya kusambaza haya maji yatakayoongezeka. Kwa hiyo tulibuni mradi kwa ajili ya ujenzi wa upanuzi wa mtambo wa Ruvu Chini kutoka uwezo wake wa sasa wa lita milioni 180 kwa siku hadi 270 kwa siku. Mtambo wa Ruvu Juu tuliibua mradi wa kupanua kile chanzo kutoka uwezo wa sasa wa lita milioni 82 kwa siku hadi lita milioni 156 kwa siku.
Mtambo wa Ruvu Juu kuna uwekezaji ambao umewekwa kuanzia intake na treatment. Intake tuna sehemu mbili, tuna pre-lift na tuna low lift. Hii inayoonekana ni low lift pumping station ambayo ni mpya, ina pampu tatu ambazo zina uwezo mkubwa kabisa wa 2844 cubic meter kwa saa. Uongezekaji unakuja pale ambapo pre-lift tulikuwa na pampu nne ambazo zilikuwa na uwezo mdogo 1875 cubic meter kwa saa. Sasa hivi tumebadilisha, tumeshafunga pampu mbili mpya, bado zingine zimeingia leo. Jumla tutakuwa na pampu sita ambazo zina uwezo wa 2200 cubic meter kwa saa. Maji yote yale yatakayochukuliwa na pre-lift zitakuwa zinatembea nne kwa wakati mmoja, mbili ni standby. Yatakuja kwenye pre-lift, kwenye low lift pump house ya zamani ambayo iko kule, ina pampu tatu, ina pampu nne jumla zinatembea tatu, kila moja ina uwezo wa 1314 cubic meter kwa saa. Zitatembea pampu tatu pale zikipeleka maji Mlandizi kwenye water treatment plant kwa kutumia bomba la zamani, na tuna bomba jipya ambalo limewekwa tayari kwa ajili ya pump house hii hapa yenye pampu ambayo kila pampu ina uwezo wa Kusukuma 2000 kama nilivyosema 844 cubic mita kwa saa. Zitatembea pampu mbili. Kwa hiyo maji yote haya yatakwenda Mlandizi kwenye water treatment plant.
DAWASCO ya sasa si ile ya zamani.
Kama ambavyo wengi mnafahamu, mtambo huu umetengenezwa kwa miaka mingi sana iliyopita, wakati ambapo idadi ya watu katika mji wa Dar es Salaam na katika mkoa wa Pwani ilikuwa ni ndogo sana, na kadri siku zinavyoenda wakazi wanaendelea kuwa wengi na matumizi ya maji yanaendelea kuwa mengi zaidi, na ikapelekea kwamba hata watumiaji wetu kwa kiasi fulani wakawa hawapati maji kiasi kile ambacho wanakihitaji. Lakini kwa zoezi hili ambalo linaendelea katika mtambo wetu, tuna matarajio makubwa sana baada ya zoezi hili kukamilika, tutaweza kuwapatia watu wengi zaidi maji kwa kiwango kikubwa zaidi.
DAWASCO ya sasa ni mbele kwa mbele.
Kwa kweli jambo tunashukuru sana kwa kutuletea haya maji ya DAWASCO. Ni miaka karibu 15 tulikuwa hatuna ndoto kabisa, tunapata tabu, tunanunua kwenye visima, lakini sasa hivi tunamshukuru Mungu kwa kweli kwa kutuletea haya maji ya bomba. Sasa hivi tumeondokana na tabu, japo yanatoka mara moja kwa wiki, mara mbili, lakini tunashukuru tofauti kabisa na nyuma huko.
Tuna furaha kwa ajili ya kupata maji katika mtaa wetu. Ni kwa kipindi kirefu tumekuwa tukitumia maji ya visima, lakini kwa sasa tumebahatika kupata maji kwa mara ya kwanza. Ni matarajio yetu kwamba maji haya yataendelea kutoka kwa kipindi kirefu, sio kwa muda mfupi, na kuongeza presha ya maji kwa wale ambao nyumba zao ziko katika mwinuko, inakuwa ni changamoto kuweza kupata maji. Ni mpaka wale wengine ambao nyumba zao ziko katika upande wa bondeni wapate maji. Wanapomaliza ndio maji yanaweza yakawa na presha ya kupanda. Kwa hiyo natumai kwamba mtaongeza presha ya maji ili yanapotoka wote tuweze kuyapata kwa wakati na kuweza kuyatumia katika hali kusudiwa.
Lakini pamoja na mitambo na yale mabomba ya kusambaza maji na kuunganisha wateja wapya, wale wananchi ambao walikuwa pembezoni, wanaishi pembezoni mwa Dar es Salaam ambako kijiografia mabomba yetu hayajafika, tuliwawekea miradi ya jamii tulikuwa tunaita Community Water Supply Sanitation Schemes, ambapo chini ya mradi ule tulitekeleza miradi 50 ya maji safi na usafi wa mazingira, na hii ilikuwa na manufaa makubwa hasa maeneo ya Mbagala, Ukonga, Kongowe, ila Gongo la Mboto, Kigamboni, maeneo yote ambayo hayana mfumo rasmi tuliwapa huduma kwa namna hiyo, na ile miradi mpaka leo bado inaendelea kushamiri na ilikuwa inakabidhiwa moja kwa moja kwa wananchi, na wananchi wanaendelea kuitekeleza au kuiendesha kwa kutumia kamati za maji.
Vyanzo vikuu vya maji yanayosambazwa katika eneo la DAWASA ni mitambo ya maji ya Ruvu Juu, mitambo ya maji ya Ruvu Chini, tanki la maji lililoko Mtoni na visima ambavyo kwa jumla hutoa lita za maji milioni 300 kwa siku. Maji kutoka mtambo wa Ruvu Chini yanasukumwa kupitia kwenye bomba la maji hadi matanki yaliyopo Chuo Kikuu cha Ardhi urefu wa kilomita 55.5. Maji kutoka Ruvu Juu yanasukumwa kutoka Ruvu Darajani kupitia kwenye bomba hadi matanki yaliyopo Kimara urefu wa kilomita 51.2. Mtambo wa Ruvu Chini unahudumia maeneo ya mji wa Bagamoyo, Bunju Boko, Mbezi Beach, Kawe, Kinondoni, katikati ya jiji, Sinza, Magomeni, Buguruni, Ilala na Keko. Mtambo wa Mtoni unahudumia maeneo ya Temeke, Tandika, Kurasini, baadhi ya maeneo ya Keko na Mbagala.